Mashabiki wa Young Africans waliamua kumuunga mkono Prince Dube katika nyakati zake ngumu. Goli alilofunga juzi lilikuwa kama zawadi ya imani yao kwake. Mashabiki wa Simba baada ya kipigo cha mechi ya kwanza wamemmaliza Elie Mpanzu, wamemmaliza kabisa. Wanaamini sio mchezaji. Kuna mechi tano zinazokuja na ninaamini bado kuna twist zinakuja, sababu ndio kwanza kazi imeanza. Pedro Gonçalves alizungumzia kuhusu positive mindset ndani ya klabu ya Young Africans, kumpa ushirikiano mchezaji wa kihisia ndani na nje ya uwanja, sababu anajua umuhimu wa kuwa na positive mindset. A negative mindset haina faida yoyote. Ni huzuni mashabiki wa Simba wanashindwa kuwa na positive mindset kwenye nyakati ngumu. Anguko kubwa huwa ni kupoteza focus. Mpeni sapoti Mpanzu. Wanaosema ni mchezaji wa kawaida ni mihemko, sababu ndani ya wiki inayokuja wanaweza kumzungumza tofauti. Simba hawana uvumilivu na wachezaji wao. Embu ona kilichotokea kwa Prince Dube dhidi ya Young Africans na Dube Simba wakasome. Endelea kutufuatilia mtazamaji wetu wa Neli TV, pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa Simba watakwenda kukaribishwa na Stade Malien ya Mali katika mchezo wa hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Stade Malien ikitoka kusare dhidi ya Esperance de Tunis, huku wekundu wa Msimbazi Simba Sport wakilazwa goli 1 kwa Mkapa pale Lupaso maeneo ya Temeke jijini Dar es Salaam kwa goli 1-0 dhidi ya Petro de Luanda ya Angola lililofungwa dakika za jioni kabisa baada ya kosa kosa Elie Mpanzu pamoja na Morris Abraham. Watu wengi wamekosa uvumilivu na kushindwa kuvumilia hisia zao na kuanza kusema kwamba Mpanzu ni mchezaji wa kawaida sana pale Simba. Neli TV, subscribe, share, comment, like. Nilikuandalia na kusomea taarifa mimi Liz Sport. Hadi wakati mwingine, bye bye.